Bwana, nifinyange Bwana, Bwana Mungu, sheketerabosha Bwana, hakuna kama Bwana, hayuko kama Yehova.
Mungu wa mbinguni. Mtakatifu Adonai, asante kwa sababu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Israeli, Mungu usiyeshindwa majira, ancient
Kama wewe Yesu,
Mungu,
ya Waisraeli.
hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Yesu.
nimekuja kwako,
Wewe shana rakoribo, hakuna kama wewe
Yesaka yabusa
unifanye kama upendavyo,
Yesu.
ya lobosha
ila Bwana Mungu, Yesu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
unifanye
nifanye kama
upendavyo wewe Yesu.
upendavyo.
Sema Bwana Mungu Baba, nimekuja kwako,
Na Mungu nakuja kwako,
unifanye
nifanye kama upendavyo.
kama Yesu. Bwana Mungu Baba, rekerama shiketaraba Yesu, unifanye kama upendavyo wewe Bwana, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Bwana, nifinyange,
nifinyange,
nifinyange, unifanye Bwana upendavyo,
upendavyo.
Yesu, nifinyange, nifinyange, finyanga Yesu, finyanga moyo wangu Bwana, finyanga roho yangu, finyanga Yesu Kristo. Yesu nifinyange, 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 nifinyange Bwana, unifanye kama rekesha mura, rekesha Bwana. Yesu nifinyange, nifinyange Bwana. Yesu unifanye Bwana. Yesu rekesha Bwana, rekesha. Finyanga moyo wangu Bwana, nifanye kama upendavyo Yesu, nikuabudu wewe katika roho na kweli, nikuabudu wewe katika roho na kweli, nikutukuze Bwana katika roho na kweli. Rekashakataya, rekoramandarabashabora,
Upo sifa Bwana.
Yesu nifinyange.
Sante Bwana wa mbingu. Sante Mungu wa Ibrahimu. Sante Mungu wa Isaka. Sante Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli.
Asante Bwana Yesu.
Mungu wa Israeli, tukuze mchana huu. Tukuze Mungu wa Israeli. Uinuliwe Mungu wa Israeli.
Asante Bwana.
Naomba uketi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi sana. Naomba nipe masikio wewe uliyeko hapa leo kwa neema uliyopata. Nisikilize wewe ambao umepata neema kuwepo leo chini ya hema hii leo tarehe 21. Mungu anatumia Musa, anasema na wana wa Israeli ambao ilikuwa ni taifa lake. Na leo Mungu anasema na wewe kwa sababu wewe ni taifa leo. Sikiliza. Zishikeni amri zangu kisha mkazitende. Zishikeni mkazitende. Shika Biblia yako.
Au chochote shika. Shika kitu chochote, shika. Iwe ni Biblia, iwe ni nini, shika mkononi. Shika vizuri, mbona ushiki? Shika vizuri. Umeshika. Ni cha kwako. Ni mali yako. Sasa utende yale yaliyomo humo. Mungu anamwambia Musa, waulize hawa watu walishaona liko taifa gani duniani lenye kuwa na Mungu aliye karibu nao. Mungu anahuzunika sana anapoona mtu anaenda mbele zake kama vile hajiamini, kwa moyo wa kutokuamini. Wewe ni taifa, lakini hujitambui kwamba wewe ni taifa. Sisi ni uzao wa Ibrahimu, sisi ni taifa. Petro wa kwanza 2:9. Wewe ni taifa, tena taifa takatifu, tena na ukuhani umo. Wewe ni taifa, lakini wangu hamtambui kama ni taifa. Kwani hujitambui kwamba ni taifa? Mungu anakutegemea, kwani hujitambui? Mungu anakulelea, anakutunzia. Hata wanaume siku hizi wengine sijui wameibiwa na shetani.
Mke wangu mimi hakuna kwenda kwenye ibada kwa sababu na shughuli zangu nyingi.
Wewe unamiliki manyama nyama ya mke wako. Mungu akimchukua na mzuia. Wanaume, iwe na akili katika ulimwengu wa roho, iwe na akili rohoni. Tunaoa wanawake kwa sababu ya mwili na watoto mapenzi ya mwili, tunazaa mapenzi ya mwili wala sio Mungu. Nizaa mtoto kwa mapenzi Mungu wapi? Kama singo ungepata mtoto. Hujielewi. Wapendwa, imefika wakati. Imefika wakati. Juzi nilikuwa naona mtu mmoja nabii anasema kwa mchungaji Magembe, anasema sasa hivi mimi nilikuwa nabii wa kutumia mafuta. Akatoa tafsiri za mafuta ya upako na simba sijui na nini. Akasema watu wamedanganywa Tanzania kwa sababu hamjui Mungu vizuri. Kwa sababu nakuja kwenye ibada kwa roho moja na sita sita. Akija mabaya nakutana na wewe kwa sababu huna mizizi mizuri kwa Bwana, hujielewi ya kwamba umenunuliwa. Moyo unaumia sana. Kanisa hamjui moyo wa mchungaji, hamjui. Hamjui, hamwelewi kabisa, hamjui. Siku moja nilisema, iko siku nikiondoka mtanitafuta, alafu mtaniona tena. Hautampata mchungaji kama Musa, subutu yako. Nenda kwendako utampata. Mimi nilivyo sivyo alivyo mtu mwingine. Nitaondoka, kwani nitakaa hapa milele? Siku siku nitalala sha huku nacheka, nimepita na perfume yangu kitandani. Hey, nishaondoka kwenye makorokoro yenu ya nyama na mwili, nishaondoka siko. Musa anaona liko taifa gani? Wewe mwanamke ulioka hapa ulishamsikia Mungu gani zaidi ya Mungu wa Israeli? Yupi? Ulishamsikia popote? Anayefanya njia pasipo na njia. Kila mtu ana kichwa hapa. Nikimleta tangu Januari nywele zako zidondoka ni ngapi? Hujui hesabu ya nywele zako. Tena wengine mnaenda kusuka. Wakati na kusuka zikakatika na zingine. Ngapi zilidondoka unazijua? Si uniambia kama unajua, kama mimi na akili sana na ujuzi mkubwa sana. Ngapi zilidondoka? Wakati unasuka ngapi zilidondoka? Walienda kusuka wiki hii, ngapi zilidondoka nywele kwenye kichwa chako? Wengine naenda kunyoa wiki hii, si unaenda kunyoa wiki hii wewe? Wakati kinyozi nanyoa, ngapi ziliondoka nywele zako? Hesabu ngapi? Unazijua? Biblia inasema Mungu anajua hata unywele ulio tangu mimi nazaliwa, huu ni mwaka wa 97. Tangu nazaliwa zinaondoka nywele. Siku ya kwanza nyoa kipara najua na wembe. Maana zamani hakukuwepo, havikuwepo hivi vinyozi vinyozi vyenu. Ilikuwa ni wembe, mama anakunyoa kipara bado mdogo tu, na baki kipara tu.
Za kwanza sio anatupa, sio sielewi. Zile za kwanza ni ngapi? Mpaka leo Mungu anajua ni ngapi nywele za Musa ambazo zilishadondoka kwenye ardhi, hazijui. Mungu anajua idadi yake. Au anasema mimi naenda kwa Mungu kiume umemaanisha unampaka Mungu wa Israeli, maanisha. Acha kuja staff. Ukiringa Mungu atainua mawe. Wewe linga utaona kesho. Mungu atainua mawe. Sikiliza. Musa akawaambia, zishikeni amri kwa sababu hiyo ndiyo hekima na akili. Oh, hiyo ndiyo hekima na akili. Kumbe kumcha Bwana ni akili njema. Oh, akili kuliko profesa mwenye PhD, kuliko mwenye master yoyote. Kumcha Bwana ni akili njema. Biblia inasema ndiyo akili. Wasiomcha Bwana hawana akili, wana akili mbaya. Akili yao haina Mungu, hawamwogopi Mungu. Lakini kumcha Mungu, hiyo ndiyo hekima, alafu ndiyo akili. Na mataifa watawaita heri wale jamaa wana akili. Jana mzee mmoja niita, mzee mkubwa sana kwa Kwazoo hapa, ni mkubwa kuliko nafikiri wazee wa Kwazoo, kati ya wazee waliopo na yeye ni mmoja wapo. Hata mimi bado sijafikia. Akaniambia, mchungaji Mussa, mwanangu, naomba tuombee taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania imefika mahali pabaya, na wachungaji nao wamekuwa waoga kama panya anapokutana na pusi. Yaani panya kimwona pusi tu, hizo spidi za kwenda kwenye shimo hazifai kwa maelezo. Ndivyo wachungaji walivyo leo. Nikamuuliza kwa nini? Akasema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya jambo baya. Amefuta kikao cha wazee wa nchi hii, wazee wa Kitanzania. Tulikuwa na kikao kule Tanga, wazee wote Mwanza, Dodoma, Kagera, Kigoma, wapi, wote tunakutana Tanga kwa kikao cha wazee. Sasa Samia amekifuta. Sasa Jumatatu, Jumanne tunaambatana moja kwa moja Ikulu nyumbani kwake Dodoma. Tuone kama tupiga risasi. Tumeamua wazee mguu kwa mguu Dodoma tunaenda. Wakisimama vidiposi tunaenda, apige risasi tuone. Alafu unaona ndege inasema Tanzania kuna amani. Iko wapi amani Tanzania? Kanisa tumezubaa, tumemwachia shetani. Ngoja nikwambie, wale wazee ambao hawana vidole wakinungunika, taifa linaweza kupigwa. Likipigwa na wewe umo. Maana kanisa imezubaa. Kiambia uombe na nyonyesha. Sababu 500 kidogo. Hakuna kilio kibaya kama cha yatima. Hakuna kilio kibaya kama cha wajane. Ushasoma Biblia eh? Kilio cha wajane ni kibaya. Ushasoma andiko hilo? Kilio cha wajane ni kibaya. Kanisa tumezubaa. Kanisa hatujasimama eneo letu. Hatujitambui kama sisi ni taifa. Tusimame sawa sawa, tukabili mabaya kwa siku za mwisho. Akitokea askari hapa atishe na bunduki hapa, sijatabaki mchungaji peke yake, sijajua. Yaani atokee fiziposi hapa na bunduki aseme shata, unampenda Yesu nani hapa? Ule mlango utakuwa mdogo. Nakwambia kweli. Watu wataanguka kwenye viti hivyo, watoto wanaumia bure hapo. Ikitokea pale pale. Mpenda Yesu nani hapa? Wakufa kwa ajili ya Bwana nani? Yesu alipotununua ni kwa gharama kubwa. Yesu aliondoa hati ya mateso ili wewe uwe mwana wa Mungu kamili. Maanisha kama nimeokoka, umaanishe kweli. Nakuja ibada na ngoja tukuimbia kwenye mazishi, tutaimba na kuzika alafu naondoka kuzimu. Tutaimba kweli pambio. Tutaimba kweli. Msalabani pa Mwokozi Kalonga tuna muzika leo. Tunaimba tu, wewe umeondoka. Kuimba sio shida, kuimba tu. Fungo naye imeondoka. Tutaimba tu kama, lakini mbinguni huendi. Mbingu sio Kariakoo. Halafu mchungaji hana mbingu ya kukupeleka na kuelekeza maelekezo, uyashike, uyatende, kisha uingie. Bwana akamwambia Musa, waambie haya, wakiyashika watakapoingia kwenye nchi wanaokwenda kumiliki. Unajua huwezi kumiliki kitu kama huna nguvu. Huwezi kumiliki chochote kama huna nguvu.
Hata pepo huna nguvu, huwezi kumiliki pepo. Nguvu yako ni kidogo. Kanisa sikia. Umefika wakati kanisa tutambue majira tulionayo. Tuko wakati wa mwisho, parapanda ikaribu. Usifanye maigizo na Mwokozi. Ukifanya maigizo, nenda wakapumzike nyumbani, mwambie msalaba, katue msalaba, beba tu msalaba. Ukitua msalaba, hakuna kukulazimisha kubeba msalaba, ni wewe. Nenda kupeleka mbinguni. Ukitoa msalaba kwazoo, tua kwazoo, tabaki kwazoo. Ukitoa mgeule, tabaki, tua tu msalaba wako, tabaki mgeule. Ukifundishwa shika, halafu tenda. Hayo ni akili njema, hayo yatakuwezesha kuiona mbingu. Hakuna cha kukuwezesha kuiona mbingu isipokuwa kushika na kutenda aliyokuamuru Bwana kutenda. Wewe ni nani? Unajijua? Unajijua wewe ni nani? Petro 1:2-9 anasema wewe ni taifa teule. Taifa, watu tulionunuliwa na Mungu kwa mbegu. Kwa mbegu isiyo, tumenunuliwa wapendwa. Sikuja hivi hivi, nimenunuliwa kwa mbegu isiyoharibika. Yesu akafuta hati ya kuendelea kushikiliwa na utawala wa giza kwa damu yake. Haikuwa kazi rahisi kuondoa hati ya mashtaka iliyonizuia kusema na chochote. Bwana kaliondoa kwa kifo chake. Damu ilipomwagika hati kafutwa. Naweza kwenda kwa Baba majira yoyote kwa sababu sina hatia tena. Mbinguni hakuna mwenye hatia hata mmoja. Wako watakatifu walioacha dhambi na kuziacha. Hao mbinguni utawakuta. AGT TAG hukuta hata kibao hata kimoja. Lakini waliozaliwa mara ya pili, waliotubu dhambi na kuziacha, wakakubali kuchukua msalaba na kutembea pamoja na Kristo Yesu. Kumfuata Yesu kuna gharama kubwa. Sijui ikitokea kwako. Yesu alisema akija mtu akikupiga kofi mpe na upande wa pili. Yaani mimi nitokea hapa nimpiga Joshua hapa au Hosea, geuza la pili hapa. Hiyo ndio Biblia. Sasa ngoja apigwe kofi. Mchungaji amenipiga, siendi kwenye ibada. Amenikata. Kaja. Geuza na la pili, Yesu alisema, sio mimi Yesu. Tumepewa roho ya kustahimili mabaya na kuyashinda mabaya. Oh, lazima mwambie Bwana, nipe roho yako ikae ndani yangu ya kuniwezesha kustahimili mabaya. Baba ninipiga jana kanisani, siendi na anata Joshua kama ni Joshua kama ni Edward, mpaka mama yake kule ataenda. Maana Joshua nikimkosea hapa, mtu wa kwanza kama mzee wa kanisa ni kwa mama yake. Mama yake anasema kweli sasa ngoja. Kumbe hajui Joshua alijaribiwa mwenyewe. Kama hajaribiwa mwenyewe au anaweza kustahimili mabaya. Kumbe hawezi kustahimili mabaya. Naenda mbinguni, mabaya huyawezi. Nimekushinda mbingu. Yesu akasema ukitaka kunifuata, tubu dhambi, chukua msalaba, nifuate. Huko njiani kuna makorokoro mengi, mpaka kuuziwa, mpaka kutemewa mate. Mimi sina hakika kama kuna mzee wa kanisa Kisima cha Uzima au mwanakwaya alishatemewa mate. Nyosha mkono. Elina alitemewa mate? Si nikuulize swali. Wewe ulishatemewa mate? Ushatemewa mate? Wewe. Wewe. Wewe hujatemewa mate? Wewe ukitemewa mate unatakiwa usimame uimbe.
Perfume. Perfume ina harufu ka perfume kamate. Hujatemewa mate unasema umejaribiwa. Unajua kujaribiwa, mnahesabu Biblia na hii kujaribiwa, hivi kujaribiwa mnasoma tu kwenye maandiko au? Hivi Azori hapa nimpige makofi matano atarudi hapa kanisani. Ta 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 ta. Atarudi tena kanisani hapa. Hey, mchungaji mkali, hey, ulijaribiwa wewe. Na jaribu la kwako ni la kwako, la kwangu ni la kwangu. Tena hayawezi kufanana hata kidogo. La kwangu juu shoti, ya kwangu tena mabaya mengi. Perfume. Kabla siendelea, amenizunguka.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Bwana
Umenichunguza.
Bwana umenichunguza.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umezielewa na njia zangu zote Bwana. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umezielewa na njia zangu zote Bwana. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali.